Initially tulimeet na huyu mother, akaniambia, mi kijana wangu, mimi sina pesa ya kukupea, lakini naweza kutafutia opportunity na watoto wangu. Hao watoto wangu wanafaa kuishia majuu, na wakishafika hivyo mi watakuwa wanakusukumia mado, na sasa hapo si unacheki itakuwa ni kama mimi mwenyewe nimekukanja do.
Ngoja, ngoja kwanza. Mama yetu alikwambia sisi ni spendthrift. We can spend on anyone.
Alisema nyinyi mablaina, alisema nyinyi mablaina.
So in short, ulipatana na mama yetu mbele yetu. The way.
Realize cause like I keep bringing up
No, you will never.
Unajua venye ni uchungu?
watu
Usipigane, ngoja,
Hapana,
jingwa like
usinipige.
unajua ni uchungu, si yeye tu, mpaka wanaume wengine.
Ah, tulia tu, tulia tu.
Unajua mambo zenye nimepitia kwa hiyo nyumba.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza tu. Usilie. Hello, hello guys, manzolo kap Msafiree kwa kama kawaida mjoko tunafaa, mjoko kenye tunafanya. Kwa unajua final tumeleta sana manze. Unajua niliwaambianga kila kitu tunafuata lazima tuende step by step. Kwanza tujue mambo ilianzia wapi. Unaelewa? So mnakumbuka Stano alikuwa amepatikana kwa nyumba na mama ya Alina na Tina. Unaelewa? So walikuwa na mama yao. From there mambo ikaharibika hapo. Kumbe Stano na mama ya Tina wakashikana wakafukuza Tina na Alina nje. Unaelewa? Yeah, pia nimesikia house help pia alifukuzwa na kuna mambo pia ametuelezea kidogo yenye alikuwa anafanyiwa kwa nyumba. So ndio maana nimeleta Stano. Alafu house help sasa aseme ukweli kama hiyo mambo alikuwa anafanyiwa ni ukweli ama ni uongo. Unaelewa? Yeah, ukoaje bro?
Mimi niko shebeng.
Shebengi ni nini hiyo sasa?
Mimi niko fiti.
No, uko fiti. Oh, unajua ule?
Ya, namtambua. Anakaa familia.
Nani hiyo? Ule house help.
Ya, anakaa familia, namuonanga kwa nyumba.
So hujui jina yake?
Aliniambia kitu kama sijui Grace, Rose, kitu kama hiyo, iko tu na R pahali, siko sure.
So mtu anakufanyia kazi kwa nyumba na hujui jina yake?
Bro, alikuja kufanya kazi ama alikuja ni cram jina yake? Si bora anafanya kazi hivyo namlipa nini, but nitashika.
Sawa tu, wewe ongea tu na kiburi. Na unajua huyo?
Ya, namjua.
Nani kwako?
Nasikia like tunafaa tukue ati tulikuanga sijui tunapendana na yeye, kitu kaa hiyo.
Guy.
Unajua mama yake?
Nitakosaje kutambua like babes hivyo?
Bebu wako. Atakosaje kutambua bebu wake? Au watu wamegoza kwangu brothel. Au wangu hey, goi.
Bro, unacheki hii kitu iko hivi. Nyinyi msee amku like get it fiti. Mi mwenye nilikuwa najuana na yeye ni mother wa watoi. Aliniambia aje, we kuna venye watoi wangu wanafaa kuishia majuu, but najua mademu wanakuanga mafala hivi na do, like mi ndo najua watoto wangu vizuri. We get close kwao and then do atakuwa na kuchangamkia. So ilianza initially tulimeet na huyu mother, akaniambia, mi kijana wangu, mimi sina pesa ya kukupea, lakini naweza kutafutia opportunity na watoto wangu. Hao watoto wangu wanafaa kuishia majuu, na wakishafika hivyo mi watakuwa wanakusukumia mado, na sasa hapo si unacheki itakuwa ni kama mimi mwenyewe nimekukanja do.
Ngoja, ngoja kwanza. Mama yetu alikwambia sisi ni spendthrift. We can spend on anyone.
Alisema nyinyi mablaina, alisema nyinyi mablaina.
So in short, ulipatana na mama yetu mbele yetu.
Nilipata na mama yenu mbele yenu. Yeye ndo alinilink. Hii stuff yote haikuwa coincidence.
All this thing muliplan mkakaa chini. So in short, you guys met. In short, ulikuwa unajua mama yetu hata before ukuwe introduced kwake.
Boys, hebu muangalia si faint juu bado tunaendelea kumsaidia kufikiria. Unajua huyu dem ni mslow. Sijui hadi mbona wako wameona hii story yote kwanza kitambo na sizi yake. Madhao aliniambia niko na huyu msichana wangu wa kwanza. Huyu msichana anafaa kuishia majuu vile nimekuchapia. Akaniambia we mchangamkie, make her fall in love. But sasa mimi penye siku get vizuri ni mbona niliambiwa nichukue second born. Mimi niko na maybe pia ni promotion, unajua like ni salary like
So wewe uliona mama yao amekupromote?
amenipromote, ameniambia sasa nikuwe na wawili hivyo, maybe sasa ndio hiyo pia kichele ingia fiti.
Msafiree, who in their right senses atakubali? Ni sawa, mama yetu alikuunganisha na sisi and you still went ahead. Kumaanisha mama yetu vile mlikutana alikuwa msupa wako, like mlikuwa in love.
Ilikuwa commercial transaction bro. Hakuna mapenzi Kenya. Ilikuwa purely business. Alikuwa business partner. Ilikuwa like to date me ni service vile yeye anadai, alafu yeye anichangamkie mado. But sasa sijui ni kipassage fulani inakuanga kwa Bible ile yenye wanasemanga golds and riches I don't have, but what I can give you.
Ah, ngoja kwanza.
Unaona? So me, by the way, to be honest, no, I'm not laughing.
So unacheka?
No, I'm not really laughing because, but to be honest, you guys muliniharibia jina last time.
Anacheka.
You guys have like dragged me through shit. Like you keep making a mountain out of something that is just so like simple. We kwanza boys by this, sijui mbona you're so invested in this. Like you keep being around every time. Ulikuwa huko last time, tena ndo huyo hapo.
Ni mgeni wangu, ni mgeni wangu na atakuja popote nipo. My question is, sawa mulikuwa na madhe.
Umekubali mlikuwa mnasavisiana. Do you mind explaining what kind of service you guys were giving each other?
Cheki, niletee barua DCI na alafu sasa nitakupea hiyo explanation.
No, kwa sababu you are so daft. Like mi sielewi huyu msee by the way. You are so daft.
Mi pia sikuelewi, like unakaa umeumia sana na
You don't work hard. You don't work hard for your money. We feed you. We clothe you. Mama yetu tunamjengea nyumba and yet you guys end up together. Yani you don't even have shame. Kidogo kidogo mnaumiza huyu msichana. Huyu msichana unajua aliumizwa?
wewe kwanza hiyo part ati we feed you, like wewe ulitoa wapi hiyo kitu? Wewe siku gani umenishikia kijiko kwa mdomo ukanikulisha?
Boy, sikia, comprehension, comprehension. It's not a must mtu akulishe ndo akue tu jamani, huyu alienda shule gani? Na vile tulikuwa na free education wakati wa Kibaki, jamani, aliwaste hiyo time yote.
Mimi sikuwa nimezaliwa time, unasikia?
Ai, ulikuwa umezaliwa fossil wewe.
Wewe kwenda, wewe ndo mzee hapa.
Hebu sikiliza huyu mtoto. Sikiliza huyu mtoto kenye anasema tafadhali.
Unajua it's so painful ati nimekuwa kwa nyumba ya Stano, naosha vyombo, nampikia, nafanya kila kitu, alafu baadaye ananitumia na hata jina anasema hawezi nikumbuka.
Ah, zi, acha ufala bro. Like mi nimekutumia wapi? Plus unajua sasa ukiendelea kuongea hivi ndo mimi sasa pia mimi nitaacha kuwa civilized.
No, you will not talk to her like that by the way.
No, I'm not gonna be civilized because like I keep doing hapa
No, you will not talk to her like
Unajua venye ni uchungu?
tu
Ngoja.
Hapana, unajua ni uchungu, si yeye tu, mpaka wanaume wengine.
ujinga like
Ah, tulia tu, tulia tu.
Unajua mambo zenye nimepitia kwa hiyo nyumba.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza tu. Usilie.
we get serious we pia like.
Kuja mama.
Ah, bro, usianze kupigana hapo.
Siwezi mpiga nini, like I just want her to calm down, it is akae chini tu like.
Tulia bro, usianze kupigana. Nataka kuongea tu.
Tulia, nyamaza, like just nyamaza. Msafiri ni nini?
Unajua una entertain sana, hiyo ndo kitu nakwambia
Ah, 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 ah,
Ah, wacha ongee bro.
bro, una entertain
ah, ah, ah,
Wewe tuambie kama ni ukweli
sana.
ah, ah, ushaongea tumekusikiliza baba.
ulikuwa unafanya.
Turn taking. Pitisha.
Wewe usijali, hakuna kitu atakufanyia, tuko hapa.
Najaribu ku figure out ile pain ya juu uko desperate, watu wanakupitishia vitu ziko na trauma.
Ati mko hapa.
Nalala na huyu mtu, nafanya kila kitu kwa nyumba, naletewa wanaume wengine na huyo sugar mummy wake, and mimi nawapikia, nawafanyia, wakishakula ndo wao pia wananikula wakinitumia venye wanataka.
So ni ukweli kuna wanaume walikuwa wanakuja kwa nyumba wanalala na udem.
Ati
Kuna wanaume walikuwa.
Hao watu waligeuza kwangu brothel. Waligeuza kwangu brothel. Yani in short, hata hiyo si nyumba tena. Hata hiyo si nyumba tena. Hiyo imegeuzwa biashara na ni biashara chafu tena sana. Kwako ikigeuzwa huko hivyo utafeel aje?
Vile vibaya.
No, kwako nyumba yako it is supposed to be a place ukitoka kazi you come and rest, si ndio? Lakini kwangu wamegeuza sijui inakaaje. Mi hata imagine ni kama hata siwezi ishi kwa hiyo nyumba tena.
Masuami, si tumekuwa tukiongelea like hii stuff basi ingekuwa simple. Juu hii kitu yote imeanza na wewe kukuja hapa una insist unataka kuingia.
No, actually let me tell you. Nikiamua kuuza hiyo nyumba, mimi na Lina tukiamua kuuza hiyo nyumba, hata utakuwa na mahali pa kuishi.
Wewe umesema imekuwa Sabina Joy, sasa tena unauzia nini?
But I can feed you and your entire family and your entire generation.
Sawa Mother Teresa, sawa sawa, kwenda huko kondoo.
Poor guy.
Ai.
Sasa
Kijana tu huko unajua kujifund, alafu hapo unaongea. We literally taught you how to brush your teeth.
Ah, zi, by the way, like me, by the way, I will not put up with all this bullshit.
Like you're a waste of space on earth, man.
Cheki, bro, are you done with me? Like niinue kwa sababu I keep sitting hapa naambiwa tu vitu zenye
Hauendi mahali, you are ashamed and that is why you cannot face anyone.
bro,
hadi sasa amegeuka Uisan.
Kwenda huko bwana. Khoisan hata ni juu ulisikia you never studied. But you do not even have a KCPE certificate. Come on.
Cheki boys.
Come on. Acha huyu msichana usisikilize huyu.
Cheki.
wewe tueleze.
Baby girl.
Unajua naweza kosa ile evidence ya kuwekelea kwa meza juu, but kama anajaribu kujijustify, mbona basi pia alinifuta kazi?
Bro, huyo story amesema tulikuwa tunaleta wababa kwa nyumba. Mi na remember tu babes aliniambia au kuna ataniacha niongee ama like
Babes, yeah. Unaita nani babes?
So unaita ni mama ya huyu unaita babes ama?
tabidi.
Ai, bye.
Yeah, ni babes wangu.
Eh?
Dunia imeharibika.
Yeah, ni mama yake namuita.
No, like the world is so spoiled and you are part of that percentage enye inafanya hii dunia iharibike.
Nilikuwa nakuongelesha.
Kwani you are not who raised you, man? Who raised you?
Nilikuwa nakuongelesha.
Who raised you?
Nilikuwa nakuongelesha.
You are not, wewe hukupelekwa hata common bed, inaitwa nini ile Sunday school yenye tulikuwanga tunaenda tukiwa watoto. Hukupelekwa hiyo?
Utajuma ulimi. Acha niongee.
Ongea basi.
Iko hivi, mi nakwambia huyu demu story anasema ati sijui tulikuwa tunaleta mabuda kwa nyumba. Ilikuwa tu Something of kumtry actually tulinia tulikuwa tunataka kumsaidia. Huyu madhe alikuwa amechapa ati huyu mdem anajua kupika. Sa angetaka wase fulani hivi ma potential clients wakuje wa test chakula yake waone hata kama wangempeleka majua aishi huko. Yes, sasa kumletea kukula hivi, kuna jamaa fulani alikula akasema it tastes good. Sasa sijui dem alifikiria na maisha yenda na taste good, ilikuwa chakula yenye anapika. Sasa yeye tunamletea manzee ma potential nini, dem hata ende majuu like huko madubs huko apike huko.
So yeye hakuwa na taste good. Ndio maana Mungu mpeleka majuu.
Fanya aje Msafiri, mimi hata siwezi.
Salim test bro. Sasa wewe pia nani aje unajaribu kumfurahisha.
Si ndio nasema eti chakula.
Kaa hapo. Siwezi karibia huyo Msafiri, I'm sorry.
Ni sawa, hata sikatai, anasema walikuwa wanajaribu kunisaidia, but hao watu wako merciless kabisa.
Enda mbinguni.
Yani hata
Walifanya nini?
Hawakukuwa wanakusaidia.
ukiwaambia watumie protection hakuna, yani oh God,
Ah bro,
Wewe si ulikuwa unalala na yeye?
nakosa hata words.
Aiya, kwani dunia inaisha?
Eh, inaisha na ni wewe ndo unaimaliza. You are literally
Walikuwa wanalala na wewe?
Eh.
not doing okay.
Eh?
That is not right.
Ai wazee, kwani naweza kuwa nilikunywa nini bwana?
Even in the eyes of man and in the eyes of God, that is not right. You are so messed up.
Chiki babes, nilidoze na wesa ngapi?
Unaita nani babes? Call her by her name. You are so disrespectful.
Sikumbuki, si amesema ataniambia baadaye.
Anaitwa Millicent. Her name is Millicent.
Si nilisema kuna R pahali.
Acha ku act daft.
Sasa unaita kila mtu babes.
You have a brain like a warthog.
Babes is just a name.
Eh?
Mi sijui whatever she's on, sijui what she's talking about. If alifanyiwa kitu yoyote, I'm sorry, but what I know for a fact, ama boys wenyewe wanasema walikuja hapo kwa nyumba. Mi from how I understood it, vile huyu mothers alinichapia, aliniambia walikuwa wanafaa tu wakam wa explore chakula yake vile nimekwambia, waone if amequalify kupelekwa nje, apikie wazungu, apikie wa mapanthrea, apikie walami, kitu kaa hiyo. So mi hadi like hizi stories za sijui ati walimnini finesse, mi hadi pia mi nimeshtuka, na hadi pia kama ni ukweli yenyewe hata mi nalia ndani ya roho, unacheki.
Unajua ni aje Msafiri? You are talking to the wrong person. Do you know who is the control of all of this? That woman.
Your mom.
Yes. Yeye ndo ana manage. Yes. He's just a Benten to her. And trust me, atamtupa tu. Yes. So hata mimi kwa haya yote, yote tisa kumi, I feel like the right person who should be answering this question is that woman. I'm sorry I cannot even call her mother kwa sababu at this point amenikosea. I don't think ana earn your title ya mother. So acha tu niseme that woman. Yeye ndo atatupatia story enough.
Udem alimeza public address anabonga mazee, like ameshikwa na hasira na mi hata
It's not my fault you cannot talk.
Wewe uko sawa?
sile mi niko fit juu udem ndo amekuja na hasira kutoka majuu mpaka nashangaa kwa nini corona version 2, like tangu yeye na sizi yake wakuje mlituvuruga huko kijani, hapa mmekuja.
Ile keja ni yako.
Keja ni yangu.
Wewe ndio umejenga?
We bro, we kate mwenye anaendesha gari na mwenye aliunda gari, nani mwenye gari?
Okay, sawa. Sawa basi. Ehe.
Nilikuuliza hivyo last time.
Hiyo sawa, ulijenga. Ulijenga hiyo nyumba na pesa ngapi? Ah, no, umejenga.
Mi sikumbukangi nikitumia pesa.
Kwa sababu haikukuwa wewe. You cannot even have I can show you all the statements enye tulituma do. I can even call the contractor and everyone.
Ilikuwa hiyo design mpaka ukasave.
The one who, guy aki inaweza kuitia. Even all the messages yenye tulikuwa tunatuma pesa nyumbani, niko nazo kwa hii simu. Yote. Enye ukitaka saizi naweza kufungulia. Yote, si ati yote. Na hata ukiangalia M-Pesa statement yake hata uweke ya mwaka hivi. Yangu na dadangu inashinda. Sasa sijui tunabishana na nani. Mimi naona tunaongelesha the wrong person. Tunafaa tukuita mama yetu hapa.
Haya, sawa bro. Mbona ulikuwa unalala na mama yao wasichana wawili na umewaoa? Nini ilikufanya ukaanza kulala na mama yao?
Okay, si vile design nimekuambia ni mama ndo nilimit nao wa kwanza. Yeye tulikuwa tuna go back like tulikuwa close hivyo.
So after umewaoa, mbona bado unaendelea kulala na mama yao?
Eh. Manze wazee ukumbuka bana. Kitu ya kwanza like oh madhe hata sijui mama amemuita madhe. Huyu dem ni Gen Z, like umecheki hiyo rangi yake, umecheki vile anakaa fresh hivyo.
So hawa wakai fresh.
Okay, wanakaa vile wanakaa, but sasa chenye mimi nakwambia wewe, mtu akikuuliza mbona una nini itwaje, mbona una prefer kutumia Sunlight na si for instance Omo. So wewe mwenyewe ndo unajua mbona, unajua inang'arisha different na vile inang'arisha hivyo.
So au mademu na mama yao.
Hao ni Harpic. Eh, madhao manze ndo anajua kitu anafanya manze. Huyo madhe ako na experience, amekuwa gava manze like hivyo like amekuwa tu na mamlaka tu freshi.
So hutawahi mwacha?
Kumwacha maybe ni mwache kaa apumui, unacheki. Yeah, na bro manze like Mi hadi sielewi mbona mademu wameshika nare hii design. Kwa sababu mi reason hata nilikuwa pia tunaendelea. Umeniuliza hapa fresh mbona tuliendelea ku finance yeye mama baada ya kuishia.
Ila na mama yao.
I felt like this was the only way ningeweza kukumbuka hao mademu. Unajua like blood is thicker than water. Na alafu sasa huu ndo
Akili yako imeenda. Huyu ameenda.
So kila na mama yao ulikuwa unawakumbuka?
Huyu hata hatuwezi okoa.
hey, manze na feel close. Juu pia wamepitia hapo manze.
Huyu hata hatuwezi okoa.
Unaona sasa
Huyu hata like you are gone. You are gone and forgotten.
Bro, uko sawa?
Are you okay?
bro, nyinyi ndo mna complicate hii shit like.
Are you mental? Are you mental? Are you okay?
Wewe lakini acha kuambia tu, to be honest tu kwa hii kitu wase wananibo.
Unajua labda yuko
Wewe kwanza wewe endelea tu kuniangalia hapo na hizo magololi zako mbili.
acha kumwattack, acha kumwattack.
Si muattack na namwambia tu akae akijua.
What? Lakini si umekubali mulala na yeye?
Mimi sijasema,
So are you being
Mlala na yeye?
nilisema maybe amchanganyie.
accused?
Eh.
Mlikuwa mnalala naye kila siku?
Ah, ah, tulikuwa tunalala naye wakati sugar mami hayuko around.
Wewe kwani
Hizo ndo
Ah
uliangushwa chini kwa
zilikuwa instruction.
ah, ah ah, ah ah.
mtoto uka kichwa ikanini?
Ah, umenikula umenitumia, sasa unataka kuniongelesha vibaya?
Ah ah.
Sasa ulikuwa mpaka house help na pia ulikuwa unakula kwa nini?
Like una hata adabu. Achana na huyu msichana.
Bado mnaletea mwanaume mwingine analala na yeye.
Huyu msichana ameumia, huyu msichana ameumia. Si hata unaona machozi zake.
Hebu kama kidogo nikuongeleshe kando.
Mzee mzima hata hawezi
Unamwongelesha, unataka kumwambia nini?
Kam kiasi nikuongeleshe kando.
Hapana, usijaribu kuenda mama.
Kuja kuja.
Ah ah, usijaribu
Kwa sababu
Ah bro, usipigane hapa.
kuenda.
Hapo.
Ah ah, ah ah.
sipigi, nataka tu kumuongelesha tu.
Ah, unamuongelesha basi
I just wanna talk.
Unataka kumpigia, unataka kumwambia
tukiwa hapa.
Like I just come kiasi.
nini?
Muongelesha tukiwa hapa.
Okay, usha lose morals zako zote. Just be a gentleman and don't hit a lady.
Unataka unamuongelesha nini?
Hey, sawa basi. Na wewe by then una entertain sana. Wewe ndio una encourage. Mimi sijui amekulipa ngapi but
Tumemlipa pesa yenye hata huwezi mlipa, na hata kama tujamlipa is none of your business. Juu hata hiyo kutomlipa huwezi weza. Like you have literally reached your potential. Mimi sijaona mtu amereach potential yako kama wewe. Oh my God.
udem atameza ulimi banze.
Acha nikwambie kitu baba. Hmm? If I was to die, if I was to die. Anyway, Msafiree, tuite tu mwenye ana control mzee. Me actually, are you on drugs?
Bro, uko sawa? Kabisa.
Unaona aje?
Mimi naona vitu zenye unafanya ziko abnormal.
Wewe dedi man. Dedi like
Alafu umesema uko sawa?
Mi sidhani Msafiree, mi sidhani.
Eh?
cheki, mimi niko na mashughuli, niko na deals nafaa niende nipige.
Ah ah. Msafiree, mi nataka tuite mama yetu atuambie kwa nini anafanya whatever she's doing with this man. Na ni kwa nini aliruhusu pia huyu msichana ageuzwe brothel. Sijui kama unani ama tuko sawa na wewe.
Anashinda ametetea huu, we huu umekosea wapi? Kwanza umeishi mara ngapi? Kwa acha kuulize bro, nyinyi si mlikamia siku hapo. Huyu dem alikuwa anakaa like anahama, alikuwa anakaa like anapack vitu zake kwenda. Sasa mbona all of a sudden size tulimfukuza baada ya kwanza kujifanya hapo yeye ndo anajua kuleta ma journalist na kila kitu hapo.
Si wewe ni ndio mlimfukuza?
Hiyo siku mkikuja si alikuwa tu kwa harakati like anaendelea shughuli zake. Alikuwa amesema anataka kwenda anywhere. Sasa mbona huyu ameanza kujifanya vile yeye ndo anajua kutetea kila msee? Huyu dem amekuwa tu sawa. So umekuwa sawa kila kazi, hata ulikuwa unasema tukuongeze contract sijui nini ama ni mimi nilikuwa nasikiaje.
Ulikuwa unasema uongezee contract.
So kutumiwa vibaya, kukuliwa, si mwanaume mmoja ama wawili ama watatu. Nafaa niketi chini niseme niko sawa. Hivyo ndo nataka niseme.
Uko na kiburi, uko na kiburi na mimi usinionyeshe hiyo nini yako by the way. Nitakuerase vibaya sana.
You cannot do anything. Other than nothing, you can still do nothing. Yani wewe hujiwezi baba. Call the one managing this guy.
We kwanza mika nakumbuka vizuri. Huyu mtu tumejaribu kumwambia aende off, maybe hata tungemsaidia akitembea huko nje afungue akili ya nini. Alikuwa anakataa. Sasa hata akibaki hapo ndani hata kama ni ukweli anasema ati tulimshandua hapo or anything. Hapo si at least hata tulimsaidia manze at least nini atoe macobwebs kama hata ndo zilikuwa zimefanya akili si nini isifunguke.
Msafiree, hapana. Me, I will not entertain this.
So nikikosa kuenda off, wewe ndio ulikuwa unakuja kunipea off ama
Na wewe you're just off.
pamoja.
She's just
She's just off.
Bro, nataka nilete mama yao wasichana. Lazima ukweli wote utajulikana leo hapa.
Mlete.
Sawa?
Sawa, simlete basi.
Sawa.